Kwa uzuri. Soma andiko hilo. Ni andiko moja tu tunataka kulisimamia leo. Moja tu. Fungua Biblia yako Wakorintho wa kwanza 11:28 mpaka ule mstari wa 31. Huyu anaposoma twende na yeye pamoja. Wazee, niandalie meza ya Bwana tayari kwa kushiriki. Soma.
Wakorintho wa kwanza 11:28 mpaka 31. Biblia inasema 28, lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutopambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Amen.
Naomba nikupe dakika kama moja ujihoji. Yaani sio kwamba wewe ule au mtu mwenyewe aone anayo haki ya kushiriki. Maadamu umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, labda ambao haujakiri, haujakubali kuokoka, lakini mtu yeyote aliyemkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi anayo haki ya kushiriki katika meza, lakini apambanue. Bwana asifiwe sana. Asikie ndani anaambiwa usile au kula. Kwa maneno haya ni ya kuimarisha uokovu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Msomaji wangu, nisomee tena maandiko mawili sababu ya mimi na wewe, wa kwanza mpaka ule wa 8.
Efeso 2 mstari wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kuifuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Asante sana ulikotoka. Yaani ukumbuke Mungu amekutoa kwenye mazingira gani. Yaani unaposhiriki ukumbuke kwamba kuna mtu alienda akasulubiwa, kuna mtu alienda akavuliwa nguo, akadhalilishwa badala yako. Ili wewe na mimi sasa tuwe na uhusiano na Mungu. Yaani jambo hili likupe namna ya kufanya wokovu wako uone ni wa thamani tofauti na wewe ulivyokuwa unafikiria. Jambo hili linapofanyika liwe linakukumbusha kwamba mimi nilinunuliwa, mimi nilikuwa ni mwenye dhambi, mimi nilikuwa nimepotea kama kondoo, lakini akaja mtu akanitafuta tena kwa gharama yake. Si kwamba mimi nilikuwa mwema kuliko hao wengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimemaliza. Shukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Baba mtakatifu uliye juu uishie milele, asante kwa ajili ya saa hii ambapo tunaenda kushiriki Baba damu hii Baba kama ukumbusho kwa ajili ya maisha yetu. Baba, naomba tunapokwenda kushiriki, naomba ukawepo katikati yetu, katika jina la Yesu, amen.